Hello guys, hii situation iko kwa Jay, sijui nani, yani una watch mpaka hadi unasikia kulia. You can imagine venye huyu mtoto amefanyiwa. Hey, lakini Bella, mi niliwatch hiyo clip nikasikia kulia, sikusikia vizuri. Bella anajua vizuri bwana ako stressed, lakini Bella ako na audacity ya kupiga bwana kwa kamera. Unagombanisha bwana kwa kamera, yaani mpaka anasema na regret kuolewa na yeye. Sijui aliona nini kwa Jay. Guys, ni nyinyi tu fans, some fans ndio wana advise Bella vibaya. Matatizo yakitokea una advise mtu aje atoke kwa hiyo ndoa, itamletea shida. Mlisikia mwenyewe akisema eti kuna watu wamekuwa wakimadvise atoke kwa hiyo ndoa mapema before situation ifike hapo, hakuwahi sikia. Kama unajua wewe ni dem, ukiona mambo inaenda vibaya kwa sababu ya ndoa ya mtu, usiwahi ingilia ati ibomoke. Usiwahi tenganisha ndoa. Waombee, wa advise. Bella saa hii ni kama mafans wanammislead. Wanamwambia aachane na Jay. Jay si kupenda kwake. Hata kama alimake maagano na waganga, alidhani ana make ili kwa kunini kumalizana na hiyo story, but hakujua. Watu hukosea, shida hutokea. Sasa ona situation ya mtoto. Nani angependa situation ya mtoto ikuwe hivyo? Bella, umetudhalilisha kama wanawake. We used to know Bella ni mwanamke bomba, ni mwanamke anaweza lea nyumba na amekuwa role model wa wengi. But penye Bella amefika hapana. Mambo haiendangi hivyo. Shida hupatikana na watu wanaongea. Juu hata kuna watu mtu anaamkanga asubuhi akiwa sawa, anaenda anapigwa na gari, accident. Unasikia mwingine alilala akaamka kama amekufa na hakuamka na alilala vizuri. Sasa sijui mbona ana blame Jay. Hii ni wakati nafaa ushikilie Jay mkono, at least hata Jay anaweza jinyonga. Juu situation yote anaifeel ni venye hana cha kufanya. Anajaribu kama mwanaume, pesa zitosha hazitoshi. Hata ukimpigia simu asiposhika, maybe hata ni mawazo. Jay na Bella kwendangi hivyo. Kando na hiyo, acha tusiblame Bella sana. Mnakumbuka vizuri waganga walisema watatumia nani Bella. Wanaweza mtumia ili hiyo ndoa iharibike. So sijui wachawi wanamtumia ama ni Bella anaongea kutoka moyoni mwake. Yaani mpaka Bella anaswear anasema hiyo ndoa haitaki kwa sababu ya shida. Sijui mbona walikutana na Jay. Madem, shida ikiingia shikilia mume wako. Mambo haiendangi hivyo. Na si kila siku kutakuwa na furaha. Kuna kuanga na wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa mateso, kuna wakati wa njaa na kuna wakati wa shibe. I'm so disappointed with that girl. We. Yaani hata comment section yenyewe imejaa inasema Bella ni chiriku. Kitu ya kwanza Bella angefanya as a lady, ni maombi. Inafaa aombe kabisa. Juu sasa hata akilia itasaidia. The more analia anafanya mtoto pia analia sana. Hiyo situation yenye mtoto ako ni maombi tu. Na once watatoa dhabihu ni hivyo. Hii mambo yote anafanya kichapa mzee kwa nini? Kwa kamera, angemwambia tuingie live. Wangekuwa wanaingia live hata at least wanapata hata kama ni 10 ama 15K kila siku. Hizo pesa zingekuwa zimefika. Lakini ako na audacity ya kuchapa bwana. Anyway, I'm not here to judge. Makosa hutokea hata kama ni hasira, hapana. Wanaume hawapendi kelele. Si ati mwanaume afeel, ni venye hana cha kusema. Na hawezi lia kama demu. Sometimes we need to understand this men. Bella, yani mpaka True K. Saa hii mkae mkijua True K hata akili haiko karibu. Kitu ya kwanza anafikiria mtoto, kitu ya pili anafikiria kile bibi alimwambia, sijui aliona nini kwake. Guys, wakati mambo itarudi sawa, mtoto apone, alafu wakae mahali pamoja, waanze kukaa kikao wakicheka.
Jay alafu akumbuke hiyo neno yenye Bella alimwambia, ama arudi kwa hizo video wakati mambo imetulia, aanze kuwatch hiyo video, akutane na haya maneno. Do you think atakuwa na trust Bella? Alafu mko sure atakuwa anaishi kwa amani? Juu hata kuna mambo ingine hata kama ni hasira. Mliona mpaka hiyo maneno yote aliambia Jay, mpaka hata Jay hakuwa na cha kuongea. Anamuuliza pastor atasema nini? Pastor amesema nini? Anasema hata hajui. Comment section ninyi wenyewe mnasema Bella ndio kusema kwa hiyo nyumba. Inaweza kuwa ni ukweli. Juu kama anaweza fanya hivyo kwa kamera, mnajua anafanyanga mangapi. So ni watu wanavumilia huku nje. But guys, let's pray for that kid. Juu hata Jaden alifanyiwa the same. Kama ingekuwa hiyo 300 yenye walitoa kama dhabihu, huyu mtoto angepona. Situation ilikuwa ina worsen day by day. Na huyu wa 2K hata yuko vibaya sana, hajafika ile stage ilikuwa ya Jaden. So ukiharakisha wanaweza msave. Juu walisema wako na 170,000, so imebaki 130. Hiyo 130 wangeingia live, at least wangesaidika. Then mafans mko like, si wangeuza gari. Ile wakati nani Mofa alikuwa na hepa wakiwa na Champe na Elvis. Mliona walibeba documents. Walibeba documents zao. Saizi hawana the original documents za hiyo gari. So waezi uza nini gari bila logbook. Wako na photocopy ya gari ya logbook. Sasa watu wanasema ati wanakwamilia gari badali wauze wasave mtoto, sio hivyo. Hawana documents, zilienda na kina Champe na Elvis na Mofa, na mpaka saizi hazijulikani kule ziliko. Ya pikipiki the same. Wangekuwa sha save huyo mtoto guys, sio venye mnafikiria. We, mimi hiyo video hata inafanya nakuwa disappointed, but wacha tuwaombee. Guys, thank you for watching.